Online TV.
Mradi mwingine nilioshughulikia leo ni huu hapa wa kuweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya Doroto Noranga Itigi mpaka Mkiwa yenye urefu wa kilomita karibu 57 hivi. Kwa barabara hii ni ya kiwango cha lami yenye jumla ya shilingi bilioni 67.2 na dola za Kimarekani milioni 1.01. Kipande hiki ni sehemu ya barabara ya Makongorosi Rungwa Itigi Mkiwa yenye jumla ya kilomita 413 ambayo itatuunganisha na ushoroba wa Tanzania na Zambia, yani Tanzam, lakini pia ushoroba wa kati Central Corridor, eneo la Mkiwa katika barabara ya Dodoma Singida. Kwa hiyo barabara hii ina umuhimu mkubwa sana kwa mkoa wa Singida, Mbeya, Tabora pamoja na kanda mbalimbali zinazotuunganisha nchi yetu na ukanda wa SADC. Bila shaka kukamilika kwa barabara hii kutachochea shughuli za uzalishaji na biashara kwa kurahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa za kilimo, madini, misitu na kadhalika. Na kutokana na umuhimu wa barabara hii, nilikuwa nanong'ona na waziri wa ujenzi na waziri wa fedha, nikawauliza kuna uwezekano kweli tukaiunganisha bila kusimama? Waziri wa fedha akanifanyia kichwa hivi. Hakusema kwa mdomo, lakini alifanya kichwa hivi. Kwa hiyo tunaangalia uwezekano wa kwenda na barabara hii bila kusimama. Tuipeleke mpaka Makongorosi ambapo tutawaunganisha na mkoa wa Mbeya na biashara iweze kushamiri baina ya Singida na Mbeya. Kwa hiyo waziri wa fedha na waziri wa ujenzi mkalifanyie kazi hilo. Ndugu wananchi, serikali yenu imejidhatiti kuimarisha miundombinu ya barabara na madaraja nchini kote. Baadhi ya miradi ambayo tumekamilisha hivi karibuni katika ukanda huu wa kati ni miradi mingi sana, pamoja na daraja la Sibiti lenye mita 82, Manyoni Itigi Chaya kilomita 85, Tabora Nyahua Chaya kilomita 166.5, Tabora Koga Mpanda kilomita 360, Nzega Tabora kilomita 116, Tabora Ndono Urambo kilomita 87, Dodoma Mayamaya Mela kilomita 47, Mwigumbi Maswa kilomita 50.5, Maswa Bariadi kilomita 50 na Bariadi Lamadi kilomita 71. Nimezitaja barabara zote hizi muone jitihada ya serikali katika kuunganisha mikoa yetu na wilaya zetu ndani ya mikoa yetu. Na hii ni upande mmoja tu wa ushoroba wa kati, kuna kaskazini na kule kusini, lakini pia kanda za juu kusini kazi inaendelea kama inavyoendelea kwengine. Miradi mingine ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji, lakini lengo letu kuu ni kuhakikisha tunaunganisha kwa lami kama nilivyosema mikoa na wilaya zetu zote nchini. Tunapozunguka kwenye ziara, kilio kingi ni barabara. Zamani miaka mitatu minne nyuma, ukija kwenye ziara kilio ni umeme, maji, vituo vya afya, mashule, madarasa, ndio kilio kikubwa. Lakini kipindi hiki miaka miwili na nusu, maji, umeme, mashule, vituo vya afya sio kilio tena. Mbunge anaposimama kama ana kata zake 6, 8, atakwambia hana kituo kwenye kata moja au kata mbili. Haya ni maendeleo makubwa sana. Kwa ndugu zangu, kama mnavyofahamu, maendeleo ni hatua na yanategemea uwepo wa rasilimali fedha. Lakini shida ya maendeleo ni kwamba ukipata hatua moja unataka hatua ya mbele zaidi. Na ndio maana neno changamoto halitaisha. Kila tunapokwenda ziara, Atasema tumetekeleza 1, 2, 3. Tunakushukuru sana mheshimiwa, shida kwenye hili imeisha, lakini changamoto yetu sasa ni hili na hili. Na hilo linalotajwa ni hatua ya mbele ya maendeleo. Kwa hiyo maendeleo shida yake ni hiyo, hatua moja huanzisha nyingine. Lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali yenu imejidhatiti, tupo kwenda kutekeleza maendeleo yatakayokwenda kunyanyua wananchi. Lakini changamoto ya pili ambayo imetajwa ni mtandao wa barabara Manyoni mjini, ambao waziri wa TAMISEMI yupo kupitia TARURA atakwenda kulifanyia kazi. Lakini pia daraja la Sanza pamoja na barabara kama alivyosema waziri, nimempa agizo la kuhakikisha daraja letu lile linazungukwa na lami pembe zote ili kulilinda na kuliwekea hadhi nzuri. Halafu zilizobaki, kilomita zilizobaki tutakwenda nazo pole pole.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.